Green Online.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Zakaria Sairi Mwansasu, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Leo ni siku ya pili ya ukaguzi wa miradi inayotekelezwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama ilivyo ada, ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, leo tumetembelea miradi katika wilaya ya Kinondoni, jimbo la Kinondoni. Hakika tumeshuhudia jinsi ambavyo serikali inatekeleza kwa kasi miradi ya maendeleo ambayo Chama cha Mapinduzi kilisema kwenye ilani na kiliahidi kwamba kitatekeleza. Tumetembelea kituo cha afya Kigogo ambacho kwa mujibu wa wataalamu na jinsi ambavyo tumekiona hiki kituo ni kwamba kitaanza kufanya kazi mwezi wa 4. Hiki kituo kimegharimu shilingi milioni 900 ambazo mpaka sasa imejengwa ghorofa moja nzuri kabisa kwa ajili ya kuwahudumia kina mama, kuwahudumia wananchi wa maeneo ya Kigogo, na kitatusaidia sana kupunguza foleni ya wagonjwa katika hospitali za Mwananyamala. Na tayari vifaa kwa ajili ya matibabu vishaanza kufika. Kwa hiyo tukae mkao wa kula ili tuhudumiwe. Hii ndiyo kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumetembelea moja ya maeneo ambayo ni mradi wa soko la kisasa Magomeni. Soko hili ambalo linajengwa ndani ya miaka mitatu, tunaona jinsi ambavyo soko linakimbia kujengwa, maana ulikuwepo mpaka wakati mwingine Wizara ya Fedha walitaka kuzichukua zile fedha kwa sababu walishazitoa, lakini kwa sasa maendeleo yake yanaridhisha. Hili soko lina mpaka litakapokamilika litagharimu shilingi bilioni 8. Yote haya ni mafanikio ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba katika hili soko litakuwa ni soko la mfano la kisasa, na kila bidhaa itakayokuwa inauzwa maeneo hayo imetengewa eneo maalum na litakuwa na ukumbi na parking. Lakini pia kumbuke kwamba katika soko hili lilikuwa ni moja ya masoko ambayo ukienda yani unashindwa na mahali pa kukanyaga kwa sababu palikuwa ni pachafu. Lakini sasa liko soko la gorofa ambalo linaendelea, na kwa mujibu wa mkandarasi anasema kwamba mwezi wa 3 au wa 4 watakuwa tayari wanatukabidhi. Litahudumia au litakuwa na wafanyabiashara wasiopungua 600. Na manispaa wametuhakikishia kwamba wale ambao walikuwepo katika lile soko, wafanyabiashara wa mwanzo ndio waliopewa kipaumbele. Heko serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumetembelea moja ya maeneo korofi sana ambayo yalikuwepo. Tumetembelea barabara ya Tibaijuka ambayo hii barabara kiukweli nayo ilikuwa ni korofi, yale maeneo ya Bwawani Mwananyamala. Mradi huu ambao unafadhiliwa na chini ya Benki ya Dunia ni mradi mzuri sana ambayo kwa lifespan ya barabara hizi itachukua si chini ya miaka 20 mpaka ziharibike. Kwa hiyo ninawasihi wananchi wa eneo hili la Bwawani ambapo maji yalikuwa yanajaa, na hata mwaka jana kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam iliwahi kwenda kuangalia mafuriko na maji yakiwa yamejaa katika nyumba za watu. Lakini sasa baada ya mitaro hii kukamilika, barabara hii ya Tibaijuka kukamilika, hakika tumeona wananchi wanafurahia mno. Kwa hiyo ninawasihi wananchi waendelee kutunza mitaro na kusafisha, kwa sababu hii miradi ni ya kwetu. Lakini pia katika hilo eneo la barabara hiyo la Tibaijuka ni kwamba pia tutajenga soko la kisasa la ghorofa moja ambapo tayari maduka kwa pembeni tumeyaona kama ambavyo yameanza kujengwa, na soko muda wote tayari mkandarasi ashatangazwa ambaye ni huyo huyo aliyejenga barabara atashughulika. Soko litachukua shilingi, litagharimu shilingi milioni 900. Kwa hiyo tayari michoro na kila kitu kishakamilika. Lakini pia tumetembelea miradi wa ujenzi ambao Mheshimiwa Rais aliahidi ujenzi wa barabara inayotoka pale Kivulini Kinondoni Shamba Kwenda kutokea kule Best Bite. Hii barabara palikuwa ni catchment ya maji ambayo yanatoka maeneo ya Biafra na maeneo mengine yanajaa katika eneo la Kinondoni Shamba. Sasa mkombozi amepatikana, barabara imeanza kujengwa. Tumeona jinsi ambavyo wanasimika mabomba kwa ajili ya makaravati kwa ajili ya maji machafu, na mradi huu unagharimu bilioni 2.3 na fedha zipo na mradi unatekelezwa kwa kasi ya ajabu kama alivyoahidi Rais kwamba hii barabara ikikamilika basi itaitwa barabara ya Rashidi, kutokana na kwamba balozi au mwenyekiti wa shina wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaitwa Rashidi alimuuliza swali na Rais pasipo kusita, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli akasema kwamba hiyo barabara ijengwe na mradi huu unasimamiwa na TARURA. Hakika kasi yake inakwenda vizuri mno na tumejiridhisha kasi yake inakwenda vizuri mno, na wametuahidi mpaka mwezi Juni mwezi huu mwaka 2020 utakuwa umekamilika. Lakini si eneo hilo tu pia tulilotembelea. Tukumbuke kwamba katika maeneo ya Magomeni tumetembelea zahanati ya Magomeni. Maana mahitaji ya wananchi wa Magomeni kwa muda mrefu, kata ya Magomeni walikuwa wanahitaji zahanati, lakini tumeona zahanati tayari imekwisha kujengwa. Hii zahanati imeliliwa kwa muda mrefu. Tulifanya kampeni pale, tunakumbuka wakati wa uchaguzi mdogo wa mbunge wa jimbo la Kinondoni ambapo CCM tulishinda, akaibuka Mtulia. Lakini pia tulifanya uchaguzi pale mdogo wa udiwani ambapo diwani wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Shaweji Mkumbura alishinda. Hakika utekelezaji wa mradi wa zahanati kilikuwa ni kipaumbele cha wananchi na wakazi wa eneo lile la Magomeni. Lakini tumeiona hii zahanati inakwenda kwa kasi, tayari wako katika eneo, wako katika hatua ya kupaua, nao wametuahidi ndani ya miezi mitatu kila kitu kitakuwa kimekamilika. Lakini hatukuacha hiyo miradi tu, pia tulienda kutembelea uwanja wa mpira wa kisasa utakaogharimu, utakaokuwa unachukua wananchi watazamaji wasiopungua kama 10,000. Uwanja huu unajengwa maeneo ya Kijitonyama, uko katika hatua nzuri ambao tayari washaanza, lakini pia nao wameahidi mpaka mwezi Juni 2020 utakuwa umekamilika. Tunaamini kwamba katika kipindi hiki cha awamu ya tano hakika utekelezaji wake haujajikita tu katika miradi, lakini pia uko katika miradi ya kusaidia vijana. Tunajua michezo ni ajira, na Chama cha Mapinduzi tumetamka kabisa ajira, tumetamka kabisa kwamba tutaboresha michezo, na kwa kipindi hiki cha miaka mitano ni lazima tukumbuke tu kwamba zaidi ya miaka mingi imepita kuanzia mwaka 80, katika kipindi cha miaka mitano tulienda hata AFCON na sisi tukashiriki. Lakini hata sasa hivi tunajivunia kwamba hata mafanikio ya kumuona mchezaji wa Kitanzania ambaye ni Mbwana Samatta anacheza katika ligi ya Uingereza, Premier League, yote haya ni mafanikio pia ya utekelezaji mzuri na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuwatengenezea mazingira. Sisi tupo kama Chama cha Mapinduzi kutengeneza mazingira ili wananchi wafaidi matunda ya serikali yao pendwa chini ya John Joseph Pombe Magufuli, Rais jembe kabisa. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Green Online.